Tumetoka katika chaguzi, lakini kuna mambo yametokea. Nichukue nafasi hii, Mstahiki Meya, mimi ni kijana kama nilivyosema. Baada ya uchaguzi kulitokea machafuko ambayo yamesababishwa na vijana sisi sisi. Nataka nitoe rai kwa vijana wenzangu. Vijana sisi tuko zaidi ya 65% katika nchi hii. Sisi ndio tunaweza kuijenga nchi yetu au kuibomoa nchi yetu. Niwaombe sana, katika halmashauri ya jiji ya Dar es Salaam tuna fedha za mikopo 10%. 4% inaenda kwa vijana, 4% inaenda kwa akina mama, 2% inaenda kwa watu wenye ulemavu. Vijana wenzangu, njoeni tukae tudiscuss ni jinsi gani, ni namna gani tunaweza kujikomboa katika mambo mbalimbali, especially mambo ya kiuchumi. Mkurugenzi, nikuombe, natamani katika uongozi wangu fedha hizi za mikopo ambazo zinatokana na halmashauri zinaenda katika makundi haya, basi tuwape vipaumbele, na kama kuna changamoto za upataji katika uongozi wangu tukae tuangalie tusipate changamoto hizo, ili watu waweze kupata fedha hizo na kuweza kununua. Vijana wenzangu, tuilinde nchi yetu, tuilinde amani yetu, na kila Mtanzania kwa nafasi yake, especially jiji la Dar es Salaam, kwa sababu katika machafuko haya tumeona pia jiji la Dar es Salaam ni moja ya jiji ambalo machafuko yametokea. Tutumie nafasi hii kuunga mkono juhudi za serikali, especially serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Maono ya Dr. Samia ameyasema akihutubia Bunge na tumesikia juzi akiwa ameongea na wazee. Twendeni tukaishi maono yake, tusapoti juhudi za Dr. Samia katika kuleta maendeleo, katika kuilinda amani ya nchi yetu, ili tuweze kufanya vizuri huko. Tusishawishike vijana wenzangu, tusishawishike, na waomba tuilinde amani ya Tanzania, tuilinde amani ya jiji la Dar es Salaam. Baada ya kusema hivyo, napenda nitumie fursa hii kuwashukuru watu wote tulioungana leo, madiwani wenzangu, vyombo vya ulinzi na usalama, taasisi mbalimbali za kiserikali na zisizo za kiserikali, wananchi wote. Na mimi baada ya kusema hivyo, nataka niseme tu rasmi sasa, baraza la madiwani nimelifunga. Karibuni sana.